Moja. Naanza na gazeti la Majira ukurasa wa mbele lasema kwamba Lowassa Kingunge moto Arusha, Magufuli amlipua Mbatia, ampigia debe Mrema, TANESCO wasimamisha uzalishaji Mtera. Hilo ni gazeti la Majira ukurasa wa mbele. Tuangalie gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele. Rais wangu ni Dr. Magufuli asema Slaa ampa asilimia 90 dhidi ya wagombea wengine, asema ni jasiri, ana uthubutu kukabili ufisadi, akiri Chadema imepotea, asifia ACT ya Zitto. Waishio mipakani waahidiwa neema na ni iwapo tu Magufuli atashinda urais katika uchaguzi ujao. Tatizo la umeme ni la muda mfupi. Gazeti la Jambo Leo nasema kwamba rais ni Magufuli, asema Dr. Slaa ni baada ya kuwapima wagombea 8 wa urais, asema ni mtu sahihi kuongoza Watanzania. Mrema amwombea kura kwa wananchi. Na vile vile mageuzi Kigogo NCCR Mageuzi amjibu Mbatia, asema bado yeye ni kiongozi halali wa chama. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, pumzi imekata. Mzee Kingunge asema CCM haiwezi kufikisha watu kileleni. Lowassa avunja rekodi ya mapokezi katika jiji la Arusha. Dr. Slaa sasa rasmi CCM, ampigia kampeni Dr. Magufuli. Gazeti la Raia Tanzania, watoto watatu wa familia moja wateketea. Dr. Slaa atikisa tena, amunga mkono Dr. Magufuli. Mrema naye aibukia CCM vunjo. Lowassa aota kuibiwa kura. Vigogo Ukawa waliniahidi shilingi milioni 220. Haya, tuangalie gazeti la Uhuru ukurasa wa mbele, nasema kwamba Magufuli ndiye chaguo sahihi Dr. Slaa, na vile vile asema kwamba atapambana na rushwa na mafisadi kikamilifu. Amweka kiporo Gwajima, asema hajajibu hoja. Na vile vile kwa nini Dr. Shein atapata ushindi wa kimbunga Zanzibar? Magufuli kuboresha biashara za mipakani. Shirima afichua hongo ya milioni 250. Mrema amnadi Dr. Magufuli vunjo. Gazeti la Nipashe, Kingunge azidi kuipasua CCM, asisitiza chama hicho kimeishiwa pumzi ya kutawala. Lowassa awataka watu wamchague kwa wingi, kwani CCM ina historia ya wizi wa kura. Vifaa kama BVR vya naswa vikiandikisha jijini Dar es Salaam. Tuangalie gazeti la Mtanzania ukurasa wa mbele, sema kwamba mabadiliko, asema Kingunge, awataka wananchi wasibabaike, asema safari ya Ikulu ni kura na si maneno. Na vile vile Magufuli ampigia debe Mrema, asema akishindwa ubunge atamtafutia kazi. Huu ni upuuzi uliopitiliza. Tahariri hiyo. Mtazamaji, sasa tuangalie magazeti haya ya lugha ya Kiingereza. Naanza na gazeti la The Guardian ukurasa wa mbele, nasema kwamba marais wastaafu Goodluck Jonathan wa Nigeria na Armando Guebuza wa Msumbiji kuongoza timu ya waangalizi wa kimataifa katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 mwaka huu. Na vile vile TANESCO kufunga mtambo wa Mtera, hali ya mgao wa umeme huenda ikakoma ndani ya wiki mbili. Hii ni sababu kwa nini kipindupindu hakiishi. Gazeti la Daily News ukurasa wa mbele nasema kwamba uhakika wa umeme baada ya kuwashwa kwa mitambo wa gesi na vile vile kwa mitambo ya gesi. Na vile vile Jonathan na Guebuza waja kwa uangalizi wa uchaguzi mkuu. Sintofahamu ya kura za maoni kuelekea uchaguzi mkuu baada ya Dr. Slaa na Mrema kumuunga mkono Dr. John Pombe Magufuli. Mtazamaji, sasa tuangalie upande wa burudani na michezo. Naanza na gazeti lile la Daily News upande wa michezo nasema kwamba kocha mkuu wa timu ya taifa Taifa Stars asema tunastahili kupata magoli mengi zaidi. Na vile vile nasema kwamba makampuni mengi yajipanga kudhamini mashindano ya mchezo wa golf huko Zanzibar. Gazeti la The Guardian ukurasa wa michezo nasema kwamba Pluijm adai kutokuwa na uhakika wa ushindi dhidi ya Azam. Gazeti la Mtanzania michezo nasema kwamba Hayatou amrithi Blatter FIFA. Vilevile Taifa Stars yafuta mkosi yaifuata Malawi na mkwara mzito. Juma Kaseja aikamia Simba. Hilo ni gazeti la Mtanzania ukurasa wa mbele. Tuangalie gazeti la Nipashe. Nipashe ukurasa wa mbele, ukurasa wa michezo kumradhi. Nasema kwamba Blatter Platini watupwa nje FIFA. Samatta ulimwengu waonya waionya Malawi. Gazeti la Uhuru michezo nasema kwamba Stars bado, asema Mkwasa, ataka ijifue zaidi na zaidi katika kupata magoli. Gazeti la Raia Tanzania, Malawi yajiweka sawa kulipa kisasi, Mkwasa asema patashika patachimbika. Aha. Haya, tuangalie gazeti la Tanzania Daima na anasema kwamba wadau waipa madini Stars, Samatta uchovu uliniathiri katika kuonyesha kiwango. Gazeti la Jambo Leo nasema kwamba Stars wampa raha JK, asema wamempa zawadi ya birthday. Blatter Platini wapigwa stop FIFA. Tunahitaji ushindi Malawi, asema Mkwasa. Huyo ni kocha mkuu wa timu ya taifa, Taifa Stars. Gazeti la Habari Leo upande wa michezo anasema kwamba Stars waenda Malawi leo. Daraja la kwanza wazidi kuula, BSS ndio leo. Gazeti la Majira, ole wenu Malawi, asema Mkwasa. FIFA yawafungia Blatter na Platini. Tuangalie upande wa magazeti haya burudani na michezo. Naanza na gazeti la Bingwa anasema kwamba Keri avujishiwa siri pointi 6 Mbeya. Pluijm amtaja mrithi wa Mkwasa Yanga, na vilevile mawakala wamfuata Ndemla Farid Batez. Tuangalie kurasa za nyuma gazeti hili la michezo la Bingwa nasema kwamba Bolt avaa uzi wa Arsenal baada ya United kufungwa. Hofu Guardiola akubali kutua Man City kuitosa Bayern. Tuhitimishe kwa kuangalia gazeti la Pala Champion ukurasa wa mbele nasema kwamba Samatta amwaga machozi, kisa kinasikitisha, yeye mwenyewe asimulia kisa chote mwanzo mwisho. Baada ya Mkwasa kuondoka, Yanga yafanya umafia, beki Simba avunjika mkono kimaajabu. Keri ninawataka Samatta ulimwengu. Tuangalie kurasa za nyuma kwa kuhitimisha gazeti linasema kwamba kwa sasa yupo kikosi cha vijana chini ya miaka 18. Nafikiri wale hawajui. Haya ni maneno ya mshambuliaji wa Arsenal Theo Walcott amemwagia sifa star wa zamani wa timu hiyo Thierry Henry pamoja na Alex Sanchez kwa kusema ni kama wachawi wake wanaosababisha awe na kiwango bora katika siku za hivi karibuni.